Tunawapisha wenzetu kutoka kule jijini Dodoma, makao makuu ya nchi, na tayari Leonard Mwacha yuko tayari kwa ajili ya kuendesha hii sehemu ya pili ya mahojiano akiwa na ugeni. Leonard Mwacha, unatupata vizuri kutoka hapo Dodoma?
Salam, timu live. Kenny Malila, nimekusikia vizuri na nimechukua matangazo salama katika BARAGUMU Live ya siku endelea vizuri kabisa hapa jijini Dodoma, na kuna kabaridi baridi na usiku, lakini sisi tunamshukuru Mungu, kazi zinaendelea. Wa Channel 10 na bora kabisa BARAGUMU Live live kabisa kutokea hapa kwetu ambacho mmekuwa ni masuala mazima ya bajeti kuu ya serikali ya mwaka endelea kutolewa, wabunge wamekuwa kadha wa kadha. So ifikapo Ijumaa pengine bajeti ya kwa serikali ya mwaka wa fedha 2026/27 katika masuala ya kiuchumi, kijamii na vitu vingine kama hivyo ambavyo vitamu bajeti hiyo sasa uwezeshaji wananchi kiuchumi, matarajio gani ya kiuchumi naye siku ya leo ni mwanauchumi, lakini kwa sasa hivi ni Ben Issa. Huyu ni mbunge kundi la wafanyakazi, na nikukumbusha kwamba kabla mtendaji wa Baraza la Uwezeshaji Wananchi. Bila shaka hiyo kofia nimeiweka vizuri. Sasa kabla hatujafika mbali hawajaweza kukubania bania ukiwa katibu mtendaji wa baraza la hebu jipe maua kabla hatujaenda huko kwingine.
Yeah. Fanya ni baraza. Kabla mimi sijaja pale, watu hawakuwa wanajua hii taasisi. Nimeanza nayo, lakini mimi nimeikuta 10. Lakini mambo mengine ambayo tumefanya pale mingi sana, lakini za kuiratibu ile mifuko ilikuwa imeachwa tu inafanya shughuli na kuiongoza. Tumefanya kubwa sana ni kuintroduce kwenye miradi ya kimkakati. Local content ni programu mpya kimkakati kama ni ujenzi wa SGR daraja, ujenzi wa barabara, ujenzi sio wa mabwawa au kwenye uchimbaji wa madini. Lazima yani yule mkandarasi anaipewa ile kazi kwenye biashara na kwenye kazi. Kwa hiyo hii ni program ambayo imefanya vizuri.
Hongera sana. Angalau sasa tunafahamu mazima ya ubunge. Na hayo ambayo umeyatamka, uwezeshaji wananchi na bajeti yetu ikiwa na mrengo wa kiuchumi kwa namna hiyo ambayo sasa umeitamka hapa awali.
Ipenda kwa sababu mwananchi kama mwananchi mwenyewe.
Kwenye elimu kwa mfano, kwenye afya. Unajua uchumi wetu wa Tanzania sana watu wanafanya shughuli za kiuchumi ambazo sio rasmi, na wengine wanafikiri kwamba la fanya vile, kumbe saa nyingine ile kutokuwa rasmi kuna kufanya usiende kwa kiasi kikubwa, lakini vile vile matumizi ya mifumo kwa ukubwa wake. Yeah, unaona jinsi ambavyo wamependekeza jinsi ambavyo tutakuza uchumi wa ikifanyika kama ambavyo wamepanga itatusaidia sana uchumi.
Kwa naona kama unasahihisha tena bajeti. Kwa maneno mengine tutafaulu.
Yes, wa kawaida kabisa mmoja.
Umezungumzia masuala ya kuhamisha, imekuwa kama ndo kama ikiwa kule Tanzania wanavikosa kwamba hasijarasimishwa rasmi.
Yaani hata kama ukienda ukauliza ni watu wangapi hapa mna TIN number, namba na TIN number haina maana kwamba lazima ulipe kodi. Yule fanya biashara kodi unailipa kwa sababu utanunua maji, ndio kabisa. Watu hawajui kama TIN anakosa TIN number, anafanya biashara hana akaunti ya benki. Kwa mfano anataka huwezi kupata mkopo kwa sababu utaulizwa muhimu sana kama kuwa na NIDA. Umeona kwenye assessment ya haraka ni wanawake, vijana wa kijana wa kiume hela, jina litakuja la mwanamke kwa sababu simu anayotumia ananisikiliza, haki ya msingi katika nchi hii. Ukapanga. Kwa hiyo mtu kwenye kusajili simu line anatafuta kwama una au una kitu unataka sasa ujiendeleze zaidi ambayo wetu, na ni vizuri watu wetu pia wafahamu. Wizara Maendeleo ya Vijana inaangalia vijana katika kila popo na wizara ndio inavyokwenda kusaidia na watasaidiwa. Lazima uwe umesajiliwa, yaani lazima ujulikane wewe. Ukishakuwa account utakuwa na nini, kwa sababu hata huo mkopo ukipewa, angalia hayo mambo kutufikisha mahali fulani ambapo tunataka kufika.
Kuja majina ya wanawake.
Inawezekana.
Ya ambavyo vimekuja na vinakuja kuleta
Kuna vitu vipya bajeti ya mwaka huu imeintroduce, wanasema penda sana, wamechukua Sekta karibu 9 mpaka 12 wanawake na wanaume za uzalishaji, wanawake na wanaume wako na mambo ambayo yanafanyika kwenye ufikiaji wanaume. Kwa hiyo ni kitu kizuri kubwa sana kwamba vile vile itampunguzia katika kupata huduma za serikali. Anzishwa katika bajeti za miradi ambayo ya lazima utengeneze barabara, reli na vitu kama hivyo, na vile vile ujenzi kwa kiasi kikubwa, na serikali imejipanga kwamba miradi sisi kama wakazi wa Dodoma hapa sasa hivi kutaka kwenda Dar ni masaa 3 tu ikamalizika ikaenda. Ina maana maisha ya watu wengi sana yataboreka.
Ndege kutoka Mwanza,
Ndege vinajengwa. Kwa hivi vitu vyote kwa kweli nafikiri maisha ya watu
ya kimkakati. Bajeti ya kwanza inayoenda kutule dira ya maendeleo ya taifa 2050 tunaiona
iko vizuri sana, imelenga kabisa kilichofanywa ni Rais mipango na uwekezaji, ambayo ile wizara kwa kweli ukiangalia hii bajeti ina address kabisa ile dira, kwa sababu ile dira inataka yetu. Kwa hiyo ndio utekelezaji kwa
Jango, kuna vitu ulivizungumzia na kwa kweli hapa ukiungisha wanawake wengine. Ili ni kweli kuna bidhaa ambazo zinatengenezwa na Dr. Dorothy Gwajima atatamani wanawake wote Super Wax. Wewe nakuonaga na batiki yako na unapendeza of course. Zungumzia suala la kupitia masoko na ubora wa bidhaa. Njia ambazo ili bidhaa za hawa wanawake sasa yote anaweza lakini wakati huo huo ni kama kuendana sambamba imeongezeka mpaka asilimia 10 ikaleta chachu kwa wanawake kutengeneza bidhaa ambazo ni zenye ubora, tupate ule ubora ambao muda wa kutosha Hakukwenda kule ulikokuwa unataka.
Wa kutosha. Tuna vitu vizuri sana kama batiki ni product hazitengenezi batiki.
Na kuna watu wamejaribu sana kuzitaka zile batiki ya oda labda, umeona. Sasa ndio unakuta uwezo kutoa quantity ile wakati fulani, lakini vile vile kwa quality bila kubadilisha rangi ya tatizo, kwa sababu hata tunavovaa hizo sare tukisema wanawake na rangi yake, tukisema imepauka kidogo, nyingine hivi. Kwa hiyo sasa husika hasa Wizara ya Viwanda, taasisi mbalimbali ambazo zinaweza zikasaidia wanawake. Kwa hiyo hata wanaangalia mambo ya viwango na standards. Tatizo ni nini? Wawatengenezee nini, yani kitu gani kiongezwe standard, kwamba kama tunatengeneza uwaili sana, kwa sababu otherwise hawa kuwa ni wazalishaji wadogo tu, kwa sababu sasa hivi sana hatuna, tunataka masoko, masoko yanaweza kupatikana, lakini utakuwa na kwa hiyo taasisi kama TanTrade ambazo zinaangalia masuala ya masoko, viwanda, lazima hatutegemei kupata viwanda kutoka nje, tayari tuna kuze, yani kwamba hatutegemei kutoka nchi nyingine. Ulikuwa ushauri wangu, wanaweza wakafanya kitu taasisi za ya ubora vile vile masoko, lakini mingi ya uwezeshaji wananchi kiuchumi ambayo pia inalenga wanawake rafiki na inaweza, kuna wanawake wengine hawajui, kuna wengine hawajui kwamba
Hapo hata binafsi kwenye hiyo mifuko ikiwemo ina malengo lakini ya utendaji wa kazi tutakuja kuuliza kidogo lakini kuna namna hii bajeti inaweza, kuna vitu vingine ni sisi kama viwanda na biashara au watu wa TBS inaingia wizara ya vijana pia za kiutendaji ziko. Sasa kwa wale wahusika wenyewe bajeti ina kwamba kuwezeshwa kupata hata mitaji na vitu vingine kama hivi.
Fedha zimetengwa kwa ajili ya mitaji yao wizara mbalimbali kama ulivyosema, Wizara ya Wanawake, vile vile kuna fedha ambazo zimetengwa kwa maendeleo ya vijana na kadhalika, na wizara na ikiwemo hata TAMISEMI 10% ambao na wenyewe sasa hivi umeongezwa kwenda 15%. Na actually tatizo. Mambo mengine ya kiutendaji sasa, fanya vitu kidogo kisani, tuangalie matatizo yako wapi, tathmini zifanyike ambacho kitaleta matokeo mazuri.
Tunazosema hasa za ubora na masoko. Exposure. Wakipewa exposure kifanyika kwamba wanapelekwa kwenye maonesho, mtu kama yuko kwenye sekta fulani wanafanya nini. Kwa hiyo wamekuwa wakifanya sana sekta binafsi China na sehemu Kenya, Burundi, kwenda kwenye maonesho, matokeo mazuri sana. Na mkakati mahususi wa kusaidia kuleta ubora.
Koza kidogo. Unafikiri kuna kada maalum ambayo ili kuboresha haya masuala?
Nilivyokuwa naongea nilizungumza wingi wa natoa mikopo. Actually zaidi ya nusu ya wizara za serikali zina mifuko. Wingi ni michache, mdogo, mingine ina wafanyakazi wachache, wanaihudumia ile mifuko ya kutoa mikopo na kadhalika, hawakusomea mambo ya mikopo. Kwamba kuna haja ya kuangalia, kwa sababu kwenye mabenki wana maafisa mikopo, lakini kwenye serikali
Shauri maafisa maendeleo wale bobea tu wenyewe.
ndio sasa wao kwa sababu wale wanafundishwa ndio wana mobilize, wanasema kwa Kiingereza hizi jamii wanaiweka in such a way kwamba wanawapa mafunzo, lakini ile elimu na ufuatiliaji wa mikopo na kwa assess mikopo ujuzi hawawezi kuwa nao kwa sababu sio kitu. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba kuna haja ya kuangalia hii role ya kutoa mikopo uwezeshaji.
Okay.
Yeah, kwa sababu pesa ni nyingi na vile
Hii ni mingi na lengo ni moja, ni kuwawezesha wananchi. Labda Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi ambao nitakutana nayo kwenye labda ofisi ya waziri mkuu.
Hapana. Wananchi ni wale wale, Watanzania ni wale wale, na mifuko yote ina address watu wale wale, lakini mkienda Wizara ya Wanawake, Maendeleo ya Vijana, Maendeleo ya Vijana wana riba tofauti. Sema kuna haja ya kustandardize kwa sababu serikali masharti ya hii mifuko ya uwezeshaji fanana itasaidia lengo ambalo linaeleweka
Ufikia tofauti zinaweza kufanya mwananchi akasema ambao tunautamani.
kabisa. Yani kwa sababu tunaposema kwamba wananchi kiuchumi, hatutegemei kupata riba kubwa na kabisa. Mimi kwa mfano mikopo inayotolewa na halmashauri, umeona sana, mimi ninaupenda sana ule uwezeshaji kwa sababu haumtii mtu gharama yoyote ile. Sasa lakini tufike mahali tuseme kwamba mwananchi ni yule yule, uwezeshaji ni ule ule na serikali ni ile ile. Kwa hiyo haya masharti yatengenezwe yakae vizuri.
Okay.
Yeah.
Sasa kwa nini hii mifuko haijulikani kwa wananchi? Kwa sababu umetaja hapo ukasema angalau karibia wizara zote au taasisi zina hii mifuko ya kuwezesha wananchi kiuchumi, lakini bado kuna wananchi wengi ambao Kimbilio ambalo pekee wanalo sasa hivi ambalo kiukweli hata kama niko tayari kunisaishe ambalo wanakimbilia ni mifuko ya au ni ile 10% ya halmashauri. Very famous, inajulikana. Lakini hata baraza kidogo na ulijitahidi pia. Lakini hata waziri mkuu kidogo nimeona wana hiyo, lakini hata wizara ya maendeleo ya jamii kidogo nimeona pia kuna hiyo mifuko na namna ya kuwezesha wananchi kiuchumi. Mifuko mingine ambayo imebakia iko mingi. Kwa nini wananchi hawajui mifuko?
Wananchi hawajui mifuko kwa sababu mifuko iko kwenye wizara. Unajua wizara ni taasisi ya kitaifa, haiko kwa wananchi. Sisi, mimi na wewe, tunaishi kwenye halmashauri. Umeona? Kila mtu anaishi kwenye halmashauri mojawapo. Na kuishi kwenye halmashauri maanake ndio watu walipo. Kwa hiyo ina maana ndio maana mikopo ya 10% ile ya halmashauri inajulikana kwa sababu ni iko kwa watu. Sasa hawa wengine wako kwenye ngazi ya kisera huku. Unakuta sasa mfuko mwingine umeanzishwa huko huku Dodoma, hauna mfanyakazi Tabora wala hauna mfanyakazi Kagera wala hauna mekanizmu ya kwenda kule. Kwa hiyo hauwezi kujulikana. Yaani ukitaka programu yako ijulikane hapa Tanzania ni lazima iguse halmashauri. Lazima iguse. Ndio maana tukizungumzia TASAF, kila mtu anajua TASAF. Kwa sababu TASAF walikwenda kule wakatengeneza utaratibu wa kuwa na afisa wa TASAF pale kwenye halmashauri. Yaani ukitaka kujulikana kwa watu na kuonekana kwamba programu yako inaleta picha kwa watu, lazima uende kwa watu na lazima ufanye kazi na TAMISEMI. Kwa hiyo hilo ndio tatizo kubwa. Hilo ndio tatizo kubwa. Kwa hiyo kila mtu amekaa huko anafanya kazi kivyake, sio ataanzisha viofisi viwili vitatu vya kanda, haiwezi kujulikana.
Kwa hiyo turudi pale pale, tuwe na mfumo mmoja wa kitaifa ambayo itaunganisha hii mifuko yote ambayo sasa pengine kwa mfano hata kama ulivyosema TASAF au hata halmashauri, tuchukulie kwa mfano hata halmashauri, mtu akienda pale kwa afisa maendeleo ya halmashauri akutane na mifuko yote kwamba sasa achague naingia chumba kipi. Tufike katika level hiyo.
Yeah, sasa kuna wakati serikali ilifikiria sana kwamba hii mifuko iunganishwe, kwamba uwe mfuko mmoja, kwa sababu at the end of the day inamhudumia mtu yule yule na hela ni za serikali. Kwa hiyo hiyo move nafikiri bado inaendelea na imekuwa ngumu kidogo, kwa sababu imezungumzwa miaka 5 iliyopita kwamba serikali iunganishe mifuko na iwe at least hata kama ungeweza kuwa mmoja. Na sisi tuliwahi kuandika proposal tukiwa Baraza la Uwezeshaji kuhakikisha kwamba tunapata mfuko mmoja, na tukipata mfuko mmoja mle ndani unakuwa tu na kama departments, kwamba kuna hawa watapata labda mikopo, na kuna mikopo ile ya moja kwa moja, kuna mikopo ambayo inapita kwenye mabenki lakini serikali inadhamini, na kuna mikopo ambayo sio mikopo, ni kama grant, ruzuku, unawapa wale wafanyabiashara wadogo wadogo ambao unataka labda kuwasaidia waanze. Sasa tulikuwa tumetengeneza hizo proposal zote, lakini bahati mbaya ni kwamba hazikufika mwisho na kuweza kufanyiwa kazi. Lakini unachosema kuna haja ya kuangalia, kwa sababu mimi ninachokiona ni kwamba kila wizara kuwa na kutoa mikopo inaweza kuwa, sidhani kama ni tija, kwa sababu wizara zimeanzishwa kwa madhumuni maalum, zina mandate zake, yani kwamba kama wewe ni wizara ya kilimo, kuna mambo ambayo unatakiwa ufanye kwenye kilimo. Kama wewe ni wizara ya maendeleo ya jamii, kuna mambo ambayo unatakiwa ufanye kwenye wizara ya maendeleo ya jamii. Kuna kutengeneza sera, kusimamia utekelezaji wa sera, kutengeneza mikakati, kutengeneza miongozo na kuhakikisha inatekelezwa. Sasa ukianza kutoa mikopo inakuwa unaweza ukadilute ile dhamana uliopewa, ukaconcentrate, kwa sababu mikopo ni raha. Unaona, yani ni raha, unakutana na watu, unatoa hela, unafanya nini. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwamba uko kwenye operations zingine ukasahau dhamana ile uliopewa. Kwa hiyo kama ingewezekana kweli kufikia ukapatikana mfuko mmoja wa serikali ambao ndani utakuwa na departments mbalimbali kwa ajili ya kutoa mikopo na ukafanya kazi moja kwa moja na watu kwenye taasisi tawala za mikoa na serikali za mitaa, ingesaidia sana.
Okay. Kwa hiyo kwenye hilo tu ufanisi wake sasa ikitokea imeunganishwa hivyo, tutarajie mageuzi makubwa kiuchumi, tutarajie wananchi wengi wakiwa matajiri, tutarajie wakiwa na uchechemuzi mzuri wa maendeleo ya taifa kwenye dira kabisa moja kwa moja.
Kabisa. Kabisa kabisa, kwa sababu hapo sasa hiki kitakuwa ni chombo ambacho ndio tangu asubuhi mpaka usiku kinawaza hicho tu. Umeona, kimeajiri watu ambao ni maafisa mikopo, kinafuatilia mikopo ambayo imetolewa. Umeona, unawaita watu. Unajua kwenye hii mikopo hata ya halmashauri watu wanapewa mikopo Wakipewa mikopo wanaenda wanatumia. Wengine, mtu mwingine akipewa mikopo wala haendi kufanya kile alichoombea. Immediately akishapata hela anafikiria kitu kingine. Hasa kwa mfano vijana, anaweza akasema mimi nanunua gari sasa, shapata hela.
Ndio.
Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba ile biashara haifanyiki. Sasa ukiwa uhusiano ya mtu anayetoa mkopo na mkopaji uwaga hauishi baada ya kutoa mkopo, huwa ndio unaanza uhusiano. Kwa hiyo pamoja na hayo ni kumwangalia yule mkopaji anaendeleaje. Mkopaji amekopa hela, amekwenda akafanya kitu tofauti, unahitaji kukaa naye, kuongea naye. Kwa hiyo ni kama vile kumlea, kwenda naye kidogo kidogo. Ndio maana hata mabenki yanapomkopesha mtu hela, unaweza ukaomba mkopo benki ukasema mimi nataka bilioni 1. Benki haitakupa bilioni 1. Kama wewe ni mteja wa mara ya kwanza hawatakupa. Sana sana kama wamekuheshimu watakwambia tutakupa milioni 100. Alafu wanakuangalia tabia yako na unavyoendelea. Kwa mnaendelea kuwa na huo uhusiano, ukirudisha vizuri baada ya muda fulani wanakuongeza. Wanakuongeza mpaka utafika pale unapo. Kwa hiyo sasa ni muhimu sana tukiwa na taasisi ambayo inasimamia haya mambo ya mikopo ya uwezeshaji, ambayo tangu asubuhi nawaza hilo tu, itatengeneza hata tabia za watu vizuri, kwa sababu watakuwa na uhusiano ule wa kukutana mara kwa mara, kuongea, kufuatiliana na vitu kama hivyo.
Na mtazamaji wa Channel 10, tuko live kutokea Dodoma, BARAGUMU Live. Kumbuka tunajadili bajeti kuu ya serikali na uwezeshaji wananchi kiuchumi, bajeti kuu ya serikali ya mwaka fedha 2026 na 27. Kumbuka nipo na Ben Issa, huyu ni mchumi lakini pia ni mbunge wa viti maalum kundi la wafanyakazi. Lakini hapo mwanzoni nimekwambia aliwahi kuwa katibu mkuu mtendaji wa Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi. Kwa karne ya sasa hivi, kwa kipindi cha sasa hivi, kwa haraka haraka, ni kundi gani ambalo unafikiri linahitaji kuwezeshwa sana, angalau hata kupitia bajeti hii ya bajeti kuu ya serikali? Kuna vijana hapa, kuna wanawake, au hata kama kuna wanaume, hata kama kuna watoto, au kuna wafanyakazi ambao wewe ndo unawasemea. Kundi lipi ambalo unatamani bajeti hii Ianze moja kwa moja na kwao?
Iwaguse sana? Vijana.
Una vijana nyumbani?
Vijana. Hapana, na of course nina watoto, lakini vijana, kwa sababu vijana ndio wana hamu, ndio wana njaa na mafanikio. Umeona? Ndio wana hamu ya, na actually nafikiri kwa muda mrefu walikuwa hawajaangaliwa vizuri. Kwa hiyo hii bajeti ikiwaangalia vijana, of course itakuwa imeangalia na wanawake, wanawake vijana. Kwa hiyo mimi naona itakuwa ni jambo zuri, kwa sababu Tanzania kwa muda mrefu tulikuwa na tatizo moja. Ukiwa kijana ulikuwa huna opportunity ya kupata mtaji kwa mfano. Kwa sababu mtaji wowote hapa Tanzania kwa miaka mingi ilikuwa ni kwamba lazima uwe na uzoefu. Lazima ukitaka mkopo, ukienda kwenye benki wanakuambia hivi, tunataka tuone biashara yako, mauzo yako ya mwaka mmoja uliopita. Sasa unakuta kijana hana ile, kijana hana experience, kijana hana nyumba, kijana hana kiwanja, hana collateral, hawezi kupata mkopo, hana mali ya kuwekeza, kuweka dhamana kwa ajili ya mkopo wake.
Alafu unakuta namba yake hata simu imesajiliwa jina la mwanamke.
Ehe, ehe. Kwa hiyo sasa matatizo yalikuwa ni mengi, lakini sasa hivi wizara hii iliyoanzishwa mpya imeangalia yote hayo. Kwa hiyo kijana hata kama ana wazo, sasa hivi anaweza akapewa mtaji na akaanza kufanya shughuli yake. Kitu muhimu hapa cha kuambia tu vijana ni kwamba tusiichezee hii bahati. Mheshimiwa Rais ametuangalia, ametupenda, kwa sababu vijana pia tunawafahamu jinsi walivyo. Ni kwamba anaweza akasema leo anataka hiki, kesho ameshapata hela anafikiria kitu kingine. Kwa hiyo tuitumie hii bahati vizuri, kwa sababu ni kwa maendeleo ya kwetu sisi wenyewe. Kama tukifanya hizi shughuli zetu za kiuchumi vizuri, serikali imetusaidia tukaweza kupiga hatua, tutafika mbali. Vijana ambao kweli wanajitoa kufanya vitu wanafanikiwa sana. Kwa hiyo hilo tu ndio jambo ambalo ningetaka kuwaambia vijana.
Lakini kumekuwepo na changamoto, na hili ni lazima tuliseme ukweli kabisa. Ishu ya kuaminika katika masuala ya mikopo inaonekana kwenu nyie wanawake kidogo ndio kuna kaurahisi kuliko sisi vijana, haswa wa kiume. Ni kwa nini?
Kwa sababu ndio ukweli. Yaani
Kwamba mheshimiwa, sisi hatuaminiki
wanawake ni waaminifu. Yaani wanawake wana nidhamu.
kuliko wanaume.
Maana kwenye mambo ya hela kinachotakiwa hapo ni nidhamu. Kwamba nimesema nataka kwenda kupika vitumbua na nitapika vitumbua.
Ya pesa.
Sasa ukimwangalia mwanamke na kijana watakuwa ni tofauti, kwa sababu katika vijana 10, tena sisi kwa sababu tumefanya program za vijana, unaweza ukachukua vijana 100 ukawafanyia mafunzo, ukaenda nao ukasema sasa nataka baada ya miaka 2 nione wamefika wapi. Katika wale 100 labda utapata 5. Wengine wote wanakwenda Wana drop, wanaenda wanafanya kitu kingine cha tofauti. Kwa hiyo ni nani sasa, wanawake wanakauoga fulani kwa ujumla wameumbwa namna hiyo, yani ni watu ambao wanakauoga fulani, hawezi kufanya vitu radical, yani vya tofauti kama vile ambavyo mlikuwa mmepanga. Kwa hiyo ndio maana unakuta wanaaminika, na hata watu ukiuliza watu taasisi za fedha, anapowakopesha wanaume au vijana na anapowakopesha wanawake ni tofauti kwenye response ya malipo na vitu ambavyo mmekubaliana.
Kwa hiyo vijana tumepigwa na kitu kizito, lakini kwa sababu umekaa nao na umefanya hizo program na vitu vingine kama hivyo, unafikiri
Ya kubadilika badilika, tusibadilike, tujipe muda kufikia ile lengo ambalo tunataka kulifikia. Yaani tujipe muda tu, tuseme kwamba mimi nataka nijaribu kufanya hichi kitu kwa miaka 2, then nikiona kimenishinda hapo nitabadilisha. Kwa hiyo hiyo ni kitu muhimu sana, kwa sababu tusipokuwa na nidhamu kwenye kile kitu ambacho tumepanga kukifanya itatupa shida. Lakini jambo jingine ni kwamba programu ya malezi. Kuwa na programu ya malezi, kijana ana kiwanda cha kufyatua matofali, anakuwa na mlezi mwenzake, mfanyabiashara mtu mzima ambaye anaweza akamuuliza maswali au akamwambia hata kama ana frustration tu, yani anakuwa ni mtu wake wa kuongea naye kuhusu biashara yake. Ni muhimu sana kwa sababu kuna wakati tunaishi kama vijana, vitu vingi sana hatujaviona vitu vingi sana, na ule kwa sababu wewe umeishi hapa duniani miaka michache kuliko wale watu wazima, kuna vitu unakuwa huvijui na unaweza ukafikiri kwamba vinakutokea wewe tu, kumbe vinamtokea kila mtu. Kwa hiyo unapokuwa na mtu wa kuongea naye mara kwa mara, unajua kwamba hichi kitu huwa kinatokea na huyu kilipotokea alisolve namna hii, na mimi nifanye nini? Kwa hiyo ni mambo kama haya ambayo ni muhimu sana kwamba tupate watu wa kutushauri, hata kama haujapata ile program ya serikali ya kupata mtu wa kukulea kama program ya malezi ya mentorship, tafuta mentor. Tafuta mentor kwenye biashara yako ambaye unaona atakuwa anakusaidia kukupa mawazo vizuri, then mnakwenda.
Hauoni pengine kuna haja ya turudi shuleni kabisa kule kwenye mitaala yetu ya shuleni kuwajengea vijana toka wakiwa wadogo elimu ya masuala na nidhamu ya fedha? Tuanzie moja kwa moja iwe kama syllabus fulani hivi, ili wakija kuwa watu wazima sasa huku mambo yasiwe mengi.
Ni kweli, yani hiyo ni kitu muhimu sana, na mimi najua sasa hivi mitaala imebadilishwa na elimu ya fedha imeingizwa, lakini nidhamu ya fedha nayo ni muhimu, na ninapenda nichukue fursa hii niwaambie hata wazazi. Unajua hata kama vile kwa mfano kama wewe leo na kama una watoto wako wadogo ukaanza kuwafundisha kuweka hela zao, si na wenyewe wanakuwa na hela, hata kama anasoma darasa la kwanza, mtoto mdogo wa darasa la kwanza huwa anapewa shilingi 50, shilingi 100, shilingi 500, kwamba leo ukienda shule utanunua biskuti, utanunua nini. Sasa watoto hata kama ni wadogo wanafundishwa kuweka akiba na kujua kwamba hii hela ni ya kwangu. Kwa hiyo haya mambo yanaanzia kuanzia nyumbani na jinsi ambavyo hata tukienda mashuleni kwamba kujua kwamba kuna haja ya kuweka hela na kwamba ukiwa na pesa na ukaiweka, kwa mfano mimi watoto wangu nilikuwa na vibubu, nilikuwa nanunua vibubu nao, naambia kila mtu ana kibubu chake. Hiki kibubu tuna hela yako ikibaki ya shule utaweka humu, alafu mwisho wa term tutakivunja. Tukikivunja hela tutazihesabu, tunapeleka benki. Kwa kila mtu anakuwa na akaunti yake. Inamsaidia mtoto kujua kwamba zile hela ni zake na kwamba atazipeleka benki na zitakaa benki, kwa sababu kuna mtu mwingine ni mtu mzima tayari hataki hela ikae benki. Hela ikiwa benki huku nyumbani yeye halali usingizi, anawaza akaichukue. Umeona? Kwa hiyo haya ni mambo ambayo lazima tuyaanzishe kuanzia majumbani, tuwafundishe watoto nidhamu ya fedha na kujua kwamba fedha ni yangu na inaweza ikakaa pale na ni yangu, hakuna mtu ataichukua.
Hapo umemzungumzia mama yangu, nataka kufungulia benki account, akaniambia zikae tu huko na mimi nikae nyumbani. Anaona kama ziko mbali na yeye, kwa hiyo inabidi zikae kwenye godoro hapa.
Sasa
Kwenye kuchangamkia hizi fursa, tunabaki pale pale kwenye bajeti kuu ya serikali, nafasi za taasisi zote ambazo zinahusika moja kwa moja na wananchi, inaweza kawa hata serikali za mitaa au taasisi za kifedha au hata taasisi za serikali, nafasi yao ni ipi kuhakikisha kwamba wanawezesha wananchi kuchangamkia hizi fursa ambazo zimeainishwa na bajeti kuu ya serikali? Nafasi zao ni zipi?
Ya, nafasi wanazo. Na sasa hivi mimi nachoshukuru ni kwamba tunauelewa zaidi kuhusu masuala ya jinsi ya kusaidia wananchi, na kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kufanyika. Kwa mfano wiki hii hapa kulikuwa kuna wiki ya utumishi wa umma, wa taasisi zote za serikali zinajinadi kwa wananchi jinsi ambavyo wanatoa huduma kwa wananchi, na huduma kwa wananchi ndio jambo la msingi ambalo serikali inatakiwa kufanya. Na kwa hiyo kila wakati taasisi za serikali zinatakiwa ziboreshe jinsi ambavyo zinatoa huduma na kuhakikisha kwamba wananchi wanapata taarifa kwamba kuna fursa na hizi fursa zinapatikana mahali fulani na jinsi ya kuzipata, yaani kurahisisha upatikanaji wa taarifa kwa wananchi ili waweze kuzitoa zile fursa.
Na nafasi ya mwananchi moja kwa moja mwenyewe, wanawake, vijana, hata wanaume pengine, nafasi yao ni ipi sasa moja kwa moja?
Hata wanaume. Nafasi yao sasa ni kuhakikisha kwamba na wenyewe wanakuwa na shughuli za kiuchumi. Maanake tatizo kubwa tulilokuwa nalo pia Tanzania au labda Afrika, nchi za Kiafrika kwa ujumla, ni kwamba mtu mmoja ambaye anajishughulisha na shughuli za kiuchumi ana watu 10 nyuma yake ambao hawajishughulishi na shughuli yoyote, wanamtegemea huyu mtu mmoja. Kwa hiyo tuseme kwamba maendeleo yanakuja kama kila mtu atachukua nafasi yake katika kujitafutia kipato. Umeona? Tupunguze mambo ya kutegemea watu wengine kwamba mtu mmoja ndio amefanikiwa, sisi wote tunamsubiri yule mtu mmoja. Kwa sababu kila mtu akijitahidi hata kwa udogo wake, hii nchi itakwenda vizuri. Lakini kama unakaa mtu mmoja una watu 20 nyuma ndio wanakutegemea, ile dependent level, yani watu wa kukutegemea ni wengi sana, huwezi kuendelea.
Okay. Na kidogo nichokoze hapo. Hizi asilimia 10 za halmashauri hizi, wanawake, vijana na kundi maalum. Kuna mheshimiwa mmoja bungeni alisema sasa ifike wakati na sisi wanaume ambao age imeenda waangaliwe.
Tuangaliwe. Yeah.
Kuna umuhimu wa kufanya hivyo?
Ndio kundi maalum.
Okay.
Kwenye kundi maalum sasa, kwenye mikopo ya halmashauri, kwenye kundi maalum of course wanaume hawaingii kwa sababu ni watu wenye ulemavu.
Hawa wanaume hawaingii, si ndio?
Ni watu wenye ulemavu, ehe.
Ah, okay, wenye ulemavu ndio wanaingia kundi maalum.
Lakini kuna fursa zingine ambazo tumesema kundi maalum linaongeza na wazee. Kwa hiyo ina maana wazee wana fursa pia ya kupata, kwa mfano sasa hivi wana fursa ya kupata zabuni za serikali. Yaani kwamba tumesema kwamba kuna policy ambayo sasa hivi imesema vijana, wanawake na watu wenye ulemavu na wazee wapewe asilimia 30 ya zabuni.
Mbona wanaume hapo kuna ambao sio wazee hapo, ndio nawasemea.
Hao wanaume sasa, maanake sasa ni kweli sasa hapo kwenye empowerment, uwezeshaji, yani kumempower mtu.
Sio vijana na sio wazee, sio katikati hapo.
Mtu anayekuwa empowered sio yule mwenye nguvu, ni yule ambaye hana.
Mnazidi kutukataa. Kwa hata asilimia 10 tusiingie. Sisi ndo watafutaji lakini.
Lakini sasa unajua ukiangalia, ukipata takwimu za mabenki, taasisi za fedha zote, mikopo mingi inatolewa kwa wanaume, sio kwa wanawake.
Basi basi inatosha.
Kwa hiyo wanaume bado wana fursa, wana fursa nyingi na ni wajanja sana.
Kwa hiyo tuende huko.
Wana fursa nyingi sana.
Haya, tumalize na hili dakika moja tu nibakiza hapa. Ukiangalia bajeti hii kwa ujumla kabisa, unadhani unaiona ikileta usawa wa kijinsia katika utekelezaji wake? Tunaiona ikiwa the very good gender based budget.
Ni nzuri na ndio maana ni bajeti nzuri, imeangalia mambo ya ajenda, japokuwa tumetoa ushauri zaidi. Mimi mwenyewe jana nimesema viongozi wa wanawake bado ni wachache.
Asilimia 30 tu.
Si haijafika hata 30.
Ni kweli kumbe.
Actually iko kama 28 hivi. Haijafika hata 30. Kwa hiyo nikasema kwa sababu ili tupate viongozi at the top level wanawake, lazima tuanze kuwaleta kuanzia huku kwenye ngazi ya katikati. Sasa ukienda kwenye ngazi ya taasisi za kwa mfano za serikali au hata za binafsi, kwenye ngazi ya bodi ya wakurugenzi, unakuta bodi za wakurugenzi nyingi wamejaa wanaume. Yaani, na ndio tatizo kubwa lililopo. Wanawake wanawezeshwa lakini kwenye ngazi ya chini, huku juu hawapo. Kwa hiyo unakuta bodi za wakurugenzi ina wanaume watupu au ina mwanamke mmoja. Na sasa hivi wakianza kuteua, wakimweka mwanamke mmoja ndio wanaona tayari wameweka wanawake. Na nikasema wanawake wenye uwezo wako wengi. Kwani tusiweke hata watatu? Tuweke watatu kwa sababu kama tunataka wapande huku juu lazima tuanze kuwaleta kutoka huku chini. Yeah.
Asante sana, imekuwa mazungumzo mazuri mtazamaji wa Channel 10 kutokea hapa jijini Dodoma. Tunakuwa tunahitimisha hivyo. Kumbuka tulikuwa tunazungumza na Ben Issa, mbunge wa viti maalum kundi la wafanyakazi, ambapo mwanzoni kabisa sitaacha kulisema hili kwa sababu ndiko alikotokea. Alikuwa katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi na amefanya kazi kubwa na tunakushukuru sana. Tumeona vijana na wanawake wengi wameinuka kiuchumi hapa hapa Dodoma, na mimi nilikuwa shahidi na tumekwenda kuwatembelea na kuwaona wengine wakiwa na viwanda vya kwao wenyewe binafsi. Sasa nataka nirudishe matangazo haya jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Leonard Mwacha, msimamizi matangazo Kuringe Mongi pamoja na Matendo Kasichi, moja kwa moja Dar es Salaam. Tukasikiliza sasa marudio ya Asubuhi Njema. Asante sana na endelea kutazama Channel 10, kilicho bora kabisa.